Upinzani wa hali ya juu. Unajua kuna wakati unapokutana na timu ambayo imekuzidi kwa baadhi ya maeneo ni lazima utoe heshima.
Yeah.
Unaingia kama underdog, unakubali, alafu unajidhatiti kuhakikisha kwamba haupati madhara kiasi ambacho ungepata.
Yeah. True. True.
Ndicho ambacho Polisi walikifanya hii leo na walifanikiwa kwa kiasi fulani.
Yeah. Of course, baadaye tu tanki liliisha wese, especially kipindi cha pili kama kuanzia dakika 60 kuelekea mbele, ila wachezaji kama wawili wa Polisi walinivutia sana.
Yeah.
Kipemba pamoja na Kanduru katikati ya kiwanja. Kama unakaa nyuma unahitaji ball carriers, unahitaji watu ambao watatembea na ule mpira, na Polisi plan yao ilikuwa sisi tutakaa nyuma Yanga, nyie mkiwa na uwezo mtufungue, tutakaa nyuma, tutawachia mpira, tukiupata tutafungua booster zetu kwenda kwenye counter attack. Na nafikiri hata goli lao lilipatikana kwa staili hiyo hiyo, walipola ule mpira wakaenda kwenye counter attack. Kipemba akaendelea na safari yake kutoka kwenye midfield mpaka kwenye penalty box. Clearance ya Bakari kamgonga tena Kipemba. Yaani muda mwingine tunasema bahati yani jinsi ilivyo ni kwamba hauwezi ukashinda pesa bila kutandika mkeka wako. Kwa kuna muda ili ubeti upige hela lazima utandike mkeka kwanza. Kwa hiyo tandika mkeka ndicho alichokifanya Kipemba.
Ili upige hela. Sawa. Bwana, leo Nasreddine Mohamed Nabi alitaka kuwa unpredicted. Lakini pia alituonyesha dhahiri kwamba ana upana wa kikosi akifanya mabadiliko ya wachezaji watano. Hakuwepo Kibwana, hakuwepo Bangala, Salum Abubakar Sureboy, Faisal Salum Toto, lakini pia Farid Musa naye alianzia bench, akaanza na kikosi kingine kabisa akitarajia kupata matokeo dhidi ya Polisi Tanzania. Huyo ni Nasri Nabi.
Ya, nafikiri Yanga kwenye midfield walipameza sana. Wachezaji watatu ambao wote wako comfortable na mpira mguuni walikuwa wanatengeneza triangles za kutosha sana. Aucho, Bigirimana pamoja na Aziz Ki. Aziz Ki alicheza kwenye namba 10, lakini kuna muda ulikuwa unamuona ana drop kidogo kutengeneza viungo watatu katikati. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa kama Bigirimana walikuwa wanabadilishana na Aucho. Kama Bigirimana akibaki kwenye base ya midfield, Aucho anasogea anakuwa katika mstari mmoja na Aziz Ki. Kama Aucho akibaki, Bigirimana anasogea. Kwa hiyo kuna muda zilikuwa zinatengenezwa pembe tatu kwenye ile midfield kabla ya Aziz, kwa sababu walikuwa wanatafuta space. Unapocheza na timu ambayo kama Polisi walikuwa wametengeneza mistari miwili ya wachezaji wanne wanne, kuna muda ilikuwa mpaka ilikuwa na 4-5-1, kulikuwa na watu watano kwenye midfield na mmoja ameacha mbele.
Yeah.
Kwa space hakuna, ili kuipata space inabidi muwe mna move kwa pamoja sehemu moja ili kucheza labda zile triangles. Mazoezi zile koni zinakuwa zinapangwa, tunasema rondo, ndio walichokuwa wanakifanya Yanga.
Yeah.
Na ilikuwa inasaidia kwa sababu pembeni ya uwanja walikuwa na wingers ambao walikuwa wanautanua uwanja, Morocco pamoja na Ambundo.
Yeah.
Kwa kazi yao ilikuwa kuutanua sana uwanja. Wakiwa wanautanua uwanja ilikuwa inawalazimisha mafullback wawili wa Polisi kwamba inabidi wawafuate Morocco pamoja na Ambundo. Then wakiwafuata ile backline ya watu wanne inakuwa kama imetawanyika. Kwa hiyo kunakuwa na space kubwa sana baina ya fullback na right sided center back, fullback wa kushoto na left sided center back. Kwa space zilikuwa zinatokea ambazo ndio zilikuwa zinamhitaji Aziz Ki kuanza kupiga zile pasi pamoja na Mayele kwenda kuzishambulia zile nafasi. Haikuwa rahisi, ni ngumu sana. Na ndio maana hata kipindi cha pili Nabi ilibidi abadilishe mwelekeo kwa sababu Polisi walikuwa wanafanya kazi nzuri sana ya kuzuia. Wako compact, yani hawakuwa wana paniki, hawakuwa wanafanya ile haraka kuzuia, ni walikuwa kama vile watu ambao wanafanya yale mazoezi ya kushoot hivi, yani unakiweka tu kikopo afu kwa Polisi walikuwa kama vile sisi ni sitting duck, tupo tu, kama mnataka kutufunga tuoneni kama mtaweza kutufungua. Kwa walikuwa hata wakiwa wana move hivi hawafanyi haraka.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ikawa inalazimisha sasa Yanga. Kuna muda Bakari na Dick Job pamoja na Juma Shaban walikuwa wanaanza kupiga mipira mirefu sasa, mipira mirefu kwamba inabidi wa bypass ile midfield, wapite pale ili waanze kuokota zile second ball. Na ndio maana hata akaingia Makambo, ilibidi Sanabi aende akacheza na washambuliaji wawili mbele, kwamba tupige ile mipira mirefu, wale wawili wa mbele, Makambo kama anaenda hewani basi Mayele ataenda kwenye second balls. Mayele akienda hewani Makambo ya second balls, au wanakuja kukusanyika Sam Morrison pamoja na Aziz Ki. Kwa hiyo ilikuwa ni plani nzuri sana kwa sababu Polisi walikuwa na frustrate Yanga. Na ukiacha hivyo hata golikipa wao Kevin, actually mimi ameniimpress golikipa wa Polisi, kwa sababu kama watu wanazuia dipa wako nyuma zaidi, zikipigwa cross mimi nikiwa labda ni
Polisi, yeah.
Labda Manga ama nani anasema keeper please, naomba uende hewani, chukua mpira uwe wa kwako kwa sababu sitoweza kugombania na hao washambuliaji. Na Kevin alikuwa anafanya hivyo sana kwa mipira ya juu, anaenda aiza ataikamata ama atapiga ngumi. Kwa hiyo ilihitajika pia quality ya ziada, na nafikiri kuanzia dakika kama 75 hivi mpaka kwenda 80, yani polisi walikuwa wanajua sasa hapa ni muda wowote tunafungwa, kwa sababu yani unawaangalia hivi hata body language unaona kama kuna baadhi labda wanaangalia benchi, please coach naomba nitoe, yani miguu ishakufa, yani tanki limeisha.
Walikuwa wamechoka.
Na hawa Yanga wanapiga msako. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanagonga hodi tu. Ilibadilika ikawa game ya ulinzi dhidi ya ushambuliaji. Unajua hata mazoezini mnakaa, kocha unaotengeneza uwanja labda hivi nusu hivi, afu una set kule walinzi huku washambuliaji.
Kwa washambuliaji.
Kwa hiyo nyinyi kazi yenu kushambulia, nyinyi kazi yenu kuzuia. Kwa hiyo ndio ikawa kama hivyo, kama training session kwamba sisi tuwashambulia, nyinyi mnazuia. Na ikiwa hivyo, yani nyinyi mnaozuia, utachoka kwa sababu inahitaji concentration na inahitaji positional play.
Sawa. Na katika mchezo huu kulikuwa kuna matukio ya kuyazungumza. Muda wetu hautosha. Of course kesho kuna Sports Arena yatazungumzwa kinago baga.
Sure.
Kuna matukio ya kimchezo alafu kuna matukio ya mwamuzi mwenyewe. Ramadhan Kayoko miongoni mwa waamuzi bora tuliokuwa nao Tanzania.
Yes.
Bwana mdogo.
Lazima uanze hivyo. Ana umri mdogo lakini pia ameshaikuwa mwamuzi bora wa msimu.
Yeah.
Unakumbuka ilikuwa hivyo eh? Kuna tukio la penalty. Of course ilikuwa ni clear penalty ambayo walipata Yanga mapema kabisa.
Yeah, so, yeah.
Kwa mara nyingine tena Fiston Mayele anakosa mkwaju wa penalty.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikajisemea kwa ifike mahali sasa aseme hii jukumu nimwachie mwenye nalo. Wana mpigaji wa penalty nambari 1 katika klabu ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Of course anataka magoli lakini penalty zimekuwa zikimshinda. Sasa unajiuliza aina ya magoli ambayo anayefunga, kwa nini penalty inakuwa ngumu?
Magumu.
Anafunga magoli magumu, hata goli ambalo amefunga leo
Yeah. Yeah. Nafikiri hata penalty alipiga ilikuwa penalty nzuri. Ukiangalia mwili wake jinsi alivyouweka, body shape yake na jinsi alivyokuwa anaenda, yani golikipa anajua kabisa huyu hawezi kuufungua mwili wake na kupiga upande wa kwangu wa kulia ambao ni kushoto wa Mayele.
haikuwa nzuri.
Alikuwa anajua anapiga tu upande wangu mimi wa kushoto na kulia ambao ni wa Mayele. Kwa hiyo haikuwa penalty nzuri sana. Nafikiri labda inawezekana ikawa issue labda ya psychology. Inawezekana labda benchi la ufundi ama wachezaji wa Yanga walikuwa wanaona hebu toa labda ili jinamize, baby funga, hebu funga tuone confidence yako.
Toa hii gundu hapa, hebu funga leo mkwaju wa penalty.
Lakini it's risky, ni risky kwa sababu Yanga unajua walianza kuruhusu wao.
Binafsi ningekataa.
Siku ndio nasema siku nyingine yoyote mechi
Kama mfano ilikuwa nafasi pekee wameipata katika mchezo.
Maisha hiyo.
inaweza ikaisha hivyo juu ya final score 1-0.
Yeah.
Na siku zote tunasema timu ambayo inazuia, ambayo inapenda kuzuia, ukianza kuifunga goli la kwanza mechi inakuwa rahisi sana, kwa sababu watajiangalia watasema sasa tunazuia nini, inabidi tutoke. Wakitoka manake space inafunguka. Wachezaji wazuri ukiwapa space, yani you are as good as dead, yani washakuua tayari. Kwa hali kama ile, kama polisi wafunga goli wanasema sasa ndo tunaenda kupaki hapa mwendo kasi nyuma, apitie mtu. Kwa unaweza ukashangaa, alafu kwa golikipa wao yule polisi alivyokuwa inaonekana leo alikuwa kama vile yani ana siku nzuri ofisini. Unaweza ukashangaa mechi inaisha vile, alafu watu wanaanza kukuangalia sasa, bro, yani inakuwaje?
Imekuwaje? Sawa.